Mumekaribishwa nyinyi wote wapendwa ulimwengu mzima katika jina la Yesu Kristo kwenye Nuru TV nchini Marekani. Nyinyi nyote mumekaribishwa kwa jina la Yesu Kristo, na nimeomba Mungu Baba aweze kuwakumbuka nyinyi wote ambao mnaotufuata na mnaofuatilia mafundisho ambayo inatoka kwenye Nuru TV. Wandugu wapendwa na waamini katika Yesu Kristo, wale ambao wanaompenda Yesu Kristo, nyinyi wote amani kwenu. Amani kwenu watumishi wa Mungu, na tena mjikaze sana kwenye kazi hii ambayo ni kazi ambayo inaomba kila mtu afanye kitu ambayo inaweza kutuma kazi ya Mungu inaendelea. Kila mtu aseme kitu, aseme neno ile ambayo inaweza tuma roho za watu zinamgeukia Mungu. Basi kwa wakati huu tunaenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 tutashuka hadi 21 ma 21. Wagalatia 19 hadi 21 ama 19 hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu wetu asamee watu wake sana. Basi tunaenda kusema moja kwa moja. Kwa sababu gani nimesoma neno hili? Hili neno watu wanajiuliza juu ya matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni dhambi, ni dhambi, ni yale matendo ya dhambi mtu anafanya, ni ile uasi, ni ile mapepo. Ni kusema hii si kama vile wachawi wanakuja wanasema tulienda kuzimu, tunajua mapepo, majina ya mapepo ni haya. Hapana, mapepo haya ambayo yanayotumia mwanadamu kufanya dhambi, na kila pepo ina kazi inafanya ndani ya mwanadamu. Kama kuna kuja pepo ya uasherati, huyu mtu atakuwa mwasherati. Ni kusema tumeambiwa kwamba mtu kama huyu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Ukiwa uko mchafu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Ikiwa uko mtu wa ufisadi hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unafanya ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni vitu vingi, inaweza kuwa ni unajengea wale wababu wa zamani, unawajengea jumba, unaanza kuwasali. Inaweza kuwa ni pesa, unafanya pesa kuwa Mungu mdogo kwako, na hiyo inakufanya kuabudu sanamu. Inaweza kuwa pia ni kuabudu sanamu kwa njia yoyote ile, kama msalaba, unafanya msalaba, unasali msalaba, hiyo ni kuabudu sanamu. Inaweza kuwa ni kama vile unaleta sanamu fulani ndani ya nyumba yako na iabudu, hiyo ni kuabudu sanamu. Ni kusema hii yote ambayo tuko nasema hapo juu ya mapepo, hizo ni pepo ambazo zinatumikisha watu kufanya vitu vingi ambavyo vinawatuma wanamkosea Mungu. Na hizi mapepo ambazo zinatumia watu kwa njia hii wala kwa njia ile, ni kusema nitaenda nasema moja moja kwa kuangalia ni inatumika namna gani, watu wanaendelea namna gani. Ukisha kuwa na hii pepo ya uasherati, ni pepo mbaya sana ambayo inaaibisha mtu, inakuaibisha wewe mwenyewe kwanza, inaaibisha pia familia yako kama uko nayo, inaaibisha jamii, watu ambao majirani, inakuaibisha mahali pote unapita. Hii pepo inakuaibisha sababu ni pepo ambayo inaingia ndani ya mtu na inamfanya kabisa anaonekana kwamba huyu mtu ni msherati, anajaa mapepo za usherati. Hata anajulikana na watu wote ya kwamba huyu kabisa mahali pote anapita ni mchafu, ni kama anajaa uchafu, pepo chafu kabisa. Na kwa sababu ya hiyo sasa, ndio maana tumekuja na hili neno tusikilizishe watu kuacha hii vitu kama ni matendo ya mwili. Uchafu huu ambao anasema hapa ni uchafu ambao unaelekea na usherati. Mwili yako unaitumia kwa njia ya uchafu. Hiyo ni sasa hiyo yote ni vitu ambavyo tunasikia kwamba mtu ambaye anafanya hivyo vitu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Ni kusema ni mtu ambaye ameisha kufungwa na hiyo pepo, na hiyo pepo ikimfunga yeye sasa hawezi kutumia akili yake haitumiki, sasa inatumiwa na hiyo pepo. Na mnapoangalia kabisa huyo mtu hana tena dhamiri yoyote, sababu hata huyo mtu vitu anafanya ni vya aibu, ni vitu ambavyo kila mtu akiviangalia anasema hapana, hapana, mbona huyu mtu kweli ameshapatisha haya? Mbona mtu anapatisha mume wake haya? Mbona mtu anapatisha mke wake haya? Mbona mtu anapatisha jamaa yake haya? Ni kusema hii kitu ni kitu kibaya. Basi kwa kufuatana hii yote ni tena nasema kidogo, ni kwenda kidogo tu, na nikimaliza kusema kidogo ni kusema mtu yeyote ambaye anafanya vitu kama hivi lazima aelewe kwamba hawezi kukanyaga ndani ya ufalme wa Mungu. Basi kama wewe ni msherati, hawezi kukanyaga ndani ya ufalme wa Mungu. Nimekusihi kwa neema ya Mungu, uache usherati huu tafadhali, uache usherati huu, uokoke. Wokovu ulipewa bure, okoka. Ikiwa kuna wale ambao wanaweza kujizuia, na unaweza kujizuia ndugu yangu, si kitu kigumu. Kitu kama hiki kisitume unakosa ufalme wa Mungu. Ndugu yangu naye sema naye kwa wakati huu unaniona, tafadhali acha usherati. Hiyo usherati inaleta haya, ni kitu ya aibu sana, imeaibisha watu sana. Hata watoto wako wamesikia vibaya, mume wako amesikia vibaya, mke wako amesikia vibaya, wazazi wako wamesikia vibaya. Tafadhali mtu anayenisikiliza, na waomba mwache usherati. Nimeenda kuishia kwenye hii mstari wa 19 ili niweze kuendelesha tena, kwa sababu hapo kunaonekana kwenye mstari wa 19 kunaonekana uasherati, uchafu na ufisadi. Hivi vitu vyote mtu ambaye anafanya hivyo, tafadhali simamisha na watu mfuate Yesu Kristo. Wakati yako ya kubadilika, ili na wewe uweze kujikuta katika raha ambayo watakatifu wanapata kwa dunia hii. Ingawaje wanapitia mateso, lakini wana raha sana. Basi naombea kwa Mungu aweze kuwafungua kwa jina la Yesu Kristo.